Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khidma TV. Ni siku nyingine nzuri kabisa ambayo Allah tabaraka taala ameturuzuku kuwepo katika uwanja wa kimataifa, uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Tunafahamu msimu wa hija umekatika hivi karibuni na sasa katika nyakati zilizopo ni katika kutekeleza ibada za umra kila mwezi ama kila wakati, ima kwa mtu mmoja mmoja ama kwa magrupu ama kwa namna mbalimbali ambayo watu wanaweza wakawa pamoja na kuinuka kwa ajili ya ibada hii tukufu. Mimi ni Hamis Tembo, niko hapa kwa ajili ya kukujuza juu ya safari ya umra ndani ya mwezi huu wa 7 tarehe 15 mpaka tarehe 25 kutoka katika kampuni ya Ibn Batuta Tours Limited. Ibn Batuta Tours Limited imekuwa ikifanya hivi mara kwa mara. Pengine baada ya kutoka hija, pengine huwa tunaona kama kuna uzito wa namna moja ama nyingine kuingia katika shughuli ya kuinua tena watu. Tunaye mkurugenzi ndugu Abdurrahim Tumaini atueleze yeye kama mkurugenzi nini kinampelekea mara kwa mara kuweza kuandaa makundi mbalimbali kwa ajili ya kuelekea katika ibada ya umra. Mkurugenzi, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana ndugu Hamis Tembo. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuandaa ya magrupu ambao baada ya haji na tumeweza kupata watu takriban 28 ambao tunawapeleka umra leo tarehe 16 mpaka tarehe 26 ambao ni siku 10 kwa ibada ya umra. Ni tunashajiisha Watanzania, waumini wa Kiislamu wa Tanzania ili waweze kuzipupia hizi ibada mbili, kwa sababu ni ibada, ni nguzo muhimu, nguzo ya katika miongoni nguzo tano za Kiislamu ni nguzo moja wapo ya haji, ambayo umra ni haji ndogo. Kwa hiyo tunawahimiza ili waweze kwenda kupupia hizi ibada na zipo kwa ajili yao, na wajiandae, waweke maandalizi, kwa sababu tukiangalia zama za nyuma kidogo kuna ukakasi fulani hivyo ibada ya umra, lakini sasa hivi tunavyoona mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Kama tunavyoona sasa hivi idadi yetu ni 28 tunaondoka, yani baada ya haji ni nadra sana ilikuwa, lakini walillahi alhamdu tunazidi kutangaza, tunazidi kuhamasisha Waislamu ili waweze kutekeleza ibada yao tukufu ya nini, ya ibada haji na umra.
Naam, kupitia Khidma TV pengine tumeona kuna mwamko mkubwa sasa hivi wa vijana, licha ya kusema kwamba bado pengine ule msisimko mkubwa haupo, lakini angalau tunasema tunaanza kuona kwamba sasa vijana wanainukia kwenye ibada hii. Pengine labda kwa sababu na wewe ni kijana ndio maana watu wanavutika kuja kwa kijana mwenzao, ama ni nini kinachofanywa na Ibn Batuta kutoa huduma kwa vijana?
Okay, mashallah, ni nani nzuri, swali zuri, lakini unajua wallahi alhamdu tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa hivi kuona vijana wengi sana wanapopia kufanya ibada. Mtume sasa alisema pia itafika zama ambazo watakuwa yani msikitini pia unaona rangi nyeusi, hawataona tena rangi nyeupe sana, ni wazee, lakini vijana watakuwa wanapopia kufanya hizi ibada, kwa sababu alhamdulillah kwamba tuna mahamasisha watu sana waende, na tumejiunga katika mambo ya YouTube, Instagram na ni zote hizi tunatangaza na kuelekeza Waislamu. Kwa hiyo Waislamu sasa hivi wanavutiwa, tunaona katika idara za serikali, watu maofisini, wakulima. Kwa hiyo wote wanakuja nini kutekeleza ibada hii ya umra. Na pia labda huenda pia wanavutiwa kwa sababu vijana sasa hivi ndio tunaongoza wengi, asilimia kubwa tunaongoza hii ibada ya hija na umra. Kwa hiyo wanavutiwa nao vijana kuja kutekeleza ibada ya nini? Ni na wanatakiwa na ghira hiyo ili watekeleze ibada zao hizi za hija na umra.
Labda pengine baada ya kufika kule, mara nyingi ratiba inakuwa ni ipi hasa katika mji wa Madina kwa haraka haraka na katika mji wa Maka? Nini ambacho wanakwenda kukifanya ukiachia ile ibada yenyewe ya umra ya kufanya tawafu, kufanya sai na kuswali pale katika msikiti wa Maka?
Naam, vitu ambavyo tunafanya kwanza, katika mji wa Madina hakuna ibada hasa ambayo inatakiwa ifanyike pale. Ibada ya umra inatekelezwa ndani ya msikiti wa Maka kwa ndani, na nguzo zake na kila kitu kinaisha ndani ya msikiti. Lakini kama tukianza Madina, kuna ziara ambazo tunatembea kutembelea kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ziara za sehemu zile za kihistoria tunatembeza, lazima raudha, kwenda kuswali raudha rakaa mbili ambayo ni sunna kuswali raudha, ma baina baiti wa mimbar raudha min riyadil janna, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, yani baina ya nyumba yake na mimbari yake kuna bustani miongoni mwa bustani za peponi. Kwa hiyo hizi sehemu zote tunawatembeza ili wapate na Masjid Quba, Masjid Qiblatain, kwa Masjid Khandak, zote hizi sehemu tunawatembeza ili waweze kupata kuona historia, Uislamu umeanza vipi mpaka ulipofikia hapa, jinsi gani maswahaba waliopata tabu Ili waeneze nini Uislamu na Mtume swalla sallam. Tunaona sasa hivi kuna wepesi mkubwa sana, tunapanda ndege, tunasafiri. Zamani ulikuwa unapanda farasi, ngamia mpaka wafike, na sasa hivi mpaka tumekuwa treni ya umeme pia, ambayo alhamdulillah, sisi Ibn Batuta kila trip ya kutoka Madina Maka ni tunaweka treni ya umeme. Kwenye haji pia Maka Madina treni ya umeme. Tunaona kwamba ni mabadiliko ya hali ya juu sana, lakini zama hizo za zamani ya Mtume swalla sallam na maswahaba walikuwa wanatoka wanatembea na ngamia na farasi, ni muda wa mwendo hata mwezi au mwezi na nusu mpaka miezi miwili. Sasa unaona safari ilivyokuwa masafa, lakini sasa hivi tunaenda kwa treni ya umeme kwa masaa mawili. Sasa hii yote ni historia Muislamu anaweza kupata akatambua Uislamu wake umeanzia wapi na unaelekea wapi.
Na pengine kuna mji muhimu sana, mji wa Taif, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika katika ule mji na alipata madhila pale ya kudhuriwa na watu wa mji ule wa wakati ule. Vipi mahujaji ama mutamirina wa Ibn Batuta wanapata nafasi ya kufika katika mji huu kuona sehemu ambayo Mtume alivunjwa meno yake, alitolewa meno na alipigwa na viatu vyake vikajaa maji, sendo zake na mambo mengine kama haya?
Naam, alhamdulillah, Ibn Batuta tunajitahidi sana kuwatembeza mu'tamirin, wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwapa huduma ambayo ilikuwa bora, na kila umra kwenda umra nyingine tunazidi kufanyaje kuongeza ile huduma hiyo nzuri. Kwa hiyo inshallah tutawapeleka Taif, na Taif tulianzisha miaka ya nyuma kwenye haji, kwenye umra zote lazima tuwapeleke kwa mji wa Taif, wakaangalia mji wa Taif ulivyo, kwa sababu ni mji wa maajabu, ni mji ambao uko juu ya mlima. Yaani unapanda mlima na unakutana na mji uko juu, na ndio mji ambao uko sasa hivi wenyewe kuna sama lakini saifia, yani wakati wa joto, lakini kule kuna hali ya hewa ya kawaida, mu'tadil wanasema hali ya hewa ya kawaida, kama unaweza kusema hali ya hewa ya mji wa Arusha wapi, lakini kwa hiyo ni miujiza pia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote unaenda kuona kule, na ndio mji ambao Mtume swalla sallam alikhiarishwa na malaika walivyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba milima miwili iliyohifadhi waangamize watu wake baada ya kumpiga mawe kumdhuru Mtume swalla sallam, lakini Mtume swalla sallam akamwombea dua na akasema huenda migongoni mwao wakatoka nini wacha Mungu. Na ukiangalia uhalisia sasa hivi mji wa Taif kweli ni wanakaa wacha Mungu.
Kwa hakika ukiufuatilia mji wa Taif kwa sasa hivi, zama hizi tunavyozungumza, ni katika mji ambao sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imehuishwa kweli kweli na imesimamishwa kweli kweli katika huo mji. Tutaendelea kukupatia habari hizi tukiwa katika viwanja vya Maka na Madina mpaka tutakaporejea. Mimi ni Khamis Tembo, nikutakia kila la kheri na usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kunufaika zaidi. Usikose kuwa nami katika viwanja vya Maka na Madina kwa ajili ya kuweza kupata habari nyingi zinazohusiana na ibada hii ya Umra. Asante na kwaheri. Alhamdulillah, tumefika katika mji sasa wa Madina. Kama unavyoona sasa ni kuhakikisha tunateremsha mizigo, tusaidiane, tunateremsha mizigo kwa ajili ya kuweza kuwaingiza watu sasa kwenye hoteli. Mtazamaji, alhamdulillah, kama tunavyowafahamisha kwamba Madina ama tukifika hoteli yetu iko karibu kama unavyoona, hii ni MR Mactan Hotel, alhamdulillah, na msikiti kama unavyoona hauko mbali, ni takribani mwendo wa dakika 5 tu kufika katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.